Kuja. Kuja tu. Kuja tu. Kuja tu. Kaa hapa. Na mnipende. Yesu asifiwe. Si ni kweli? Eh. Tupendane katika jina la Yesu Kristo. Maana hata saa hii labda tukiwauliza tumesoma kitabu gani? Tumesoma kitabu gani? Bwana Yesu asifiwe. Maana naona kuna chungu anapika pale, sijui kama imeiva, sijui. Lakini kwa yote wacha tuondoke hapo. Nataka kusema ya kwamba tukajua ya kwamba kwa kila jambo ambalo tunatenda kwa ajili ya Mungu sio bure. Bwana Yesu asifiwe. Katika mkesha kama huu, uko na kitanda kizuri, uko na jambo labda ungetenda ile masaa kabla hujakuja hapa ungetenda, lakini kwa yote uliamua ya kwamba nitakuja kumtafuta uso wake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujue ya kwamba sio bure, bali ya kwamba kuna thawabu juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa wakati huu nataka tusimame, naomba tusimame ili tukamlete mnenaji wetu wa kwanza, na tukiendelea na neno, ningeomba kwa lile jambo ambalo wewe huwa unaona ya kwamba hulijui, itakuwa ni usiku wa maswali. Amboi, sio hilo tu uliuliza, hata kama kuna lingine unasikia kwamba ungependa kuelewa, utakuwa na nafasi ya kuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumleta Wambui, njoo kwa madhabahu. Nataka utuongoze kwa hii wimbo, nena nasi Bwana, nena nasi. Uombe na baadaye uombee mnenaji wa kwanza.
Bwana asifiwe. Praise God.
Nena nasi Bwana, nena nasi.
Kuja atuletee neno la Mungu.
Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Nisalamieni hivi nione kama mnaniona, masi unione. Mungu awabariki, awatende mema. Tukae chini. Mnakumbuka vile tumeambiwa kiongozi wetu Pastor Wainaina kunaye jambo ametuambia na linanisumbua moyoni mwangu. Bwana asifiwe. Najua mimi ni mmoja wa wale wanasikia neno na ninaliweka kwa moyo, nalifanyisha kazi. Bwana asifiwe. Kunaye neno ametusomea katuambia, Yesu mwenyewe ndiyo alisema, na nimezunguka nikitafuta mahali pameandikwa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Na hiyo swali nikajiuliza, je, kumbe Yesu anatafuta mioyo ya watu ambaye imeandikika kwake? Bwana asifiwe. Nikajiuliza na nikataka aulize, je, moyo wako umeandikika Kristo? Mwathani agocwo. Moyo wako hakika unampenda, ati amekuja kutafuta Wambui ama amekuja kutafuta Faith ama amekuja kutafuta pasta ama amekuja kutafuta Wanjiku. Je, yawezekana jina lako limetambulikana? Bwana asifiwe. Halitambulikani kwa sababu ya jambo lingine, linatambulikana maana ukisikia jina lako, Yesu amekuja kukutafuta, Yesu amekuja kutafuta, roho imeandikika yeye, kwa hivyo unampenda. Bwana asifiwe. Hakika wewe unampenda, na ni ukweli, nitaamini unampenda, maana umejitolea, umekuja katika nyumba lake usiku. Leo sio mchana ati ulikosa mahali ya kuenda. Si saa hii tungekuwa kwa kitanda. Bwana asifiwe. Si tungekuwa kwa kitanda tumelala, lakini kwa sababu jina lake limeandikika ndani ya mioyo yetu, ndiyo tuko mahali hapa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ninawaombea Mungu na ninawarudishia shukurani, tuendelee hivyo hivyo na tusikubali, kama vile tumesema, kenye kimepandika ndani ya moyo wako ama roho yako, kenye Yesu Kristo amepanda ndani ya moyo wako, usikubali kiende. Bwana asifiwe. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Bwana asifiwe. Linda, maana huko ndiyo kizima ya Yesu. Bwana asifiwe. Mimi nataka kusoma neno, na hili neno linanisumbua ndani ya moyo wangu, maana ninasikia ni kama ni ngumu, lakini kwingine nasikia sio ngumu. Bwana asifiwe. Na hili neno nikajiuliza, je, na hao watoto watalishika? Bwana asifiwe. Na mimi narudi kama vile ndugu yetu ametuambia, ni mzuri tuende tukiwa kitu kimoja. Bwana asifiwe. Tusikubali kuacha hao watoto wetu, maana niliwaambia kunaye jambo Mungu anataka tusome siku ya leo. Bwana asifiwe. Kuwa vile tuko, ametuchanganyisha hivyo ili Mungu aone vile tutakavyotenda. Bwana asifiwe. Twaweza kuona ni watoto na kumbe Mungu anaona watu wakuu ndani yake. Bwana asifiwe. Tulikuwa mahali leo tukasomewa ile neno linavyosema, wakati nilikuwa mtoto nilifanya kama mtoto. Bwana asifiwe. Na nikasikia tukaambiwa kuhusu hilo neno na ukweli, tukaulizwa, je, na hili kanisa sasa, sio nyinyi ninauliza sasa, tuliulizwa sisi, si nyinyi. Tukaulizwa, je, na hili kanisa liko na watoto wangapi? Bwana asifiwe. Na unajua huko hakukukuwa na watoto. Bwana asifiwe. Si mnajua JPC? Si watoto wanaendaga darasa yao, wanakuwa wamechanganyika na sisi, yeah? Sasa swali kama hiyo ikiulizwa inalenga wapi? Eh? Ah, pili, tuliulizwa hivyo, nilikuona tuliulizwa hiyo swali. Je, hapa tuko na watoto wangapi? Mtasema nimewatusi. Bwana asifiwe. Maana watoto sio vile tunaona hao ni watoto, kunayo watu wazima na ni watoto. Sasa tunaongea kiroho. Bwana asifiwe. Kunaye wengine wanakwazwa na jambo dogo zaidi. Bwana asifiwe. Jambo dogo dogo, kakitu kadogo zaidi, na kametuma afule na achukue hatua ya kuwa kama amekata kauli. Bwana asifiwe. Na anasema mambo makubwa, sitarudi, sitafanya, sitakuwa, sitatenda. Bwana asifiwe. Na hiyo yote unafanya, unanena ukifikiria, ninanena kwa sababu ya pasta. Bwana asifiwe. Ninanena kwa sababu, nanena kwa sababu mimi ni kiongozi ama mimi ni mtu fulani, kwa hivyo nimekata kauli. Bwana asifiwe. Tumesema hapa kenye kiko, kenye kimepandwa ndani yako na Mungu, ujue ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Wewe kenye umewekwa ni kukitunza. Bwana asifiwe. Niliwaambia waimbaji na wanaiba hapa ati moyoni mwangu nina Yesu, moyoni mwangu nimembeba Yesu,
Nimebeba jina kubwa linalosifiwa na wote, inanipasa sasa nitende mema.
Asante. Bwana asifiwe. Moyoni mwako umebeba jina kubwa. Bwana asifiwe. Moyoni mwako umebeba Kristo. Mwathani agocwo. Ni kama umebeba, lazima utunze kenye kiko ndani yako. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Sijui kama kenye wewe umebeba ama kenye kimewekwa ndani ya moyo wako umekitunza, unakiangalia. Kama wewe ni muimbaji, unaimba na njia zile zinaletea Mungu sifa. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mpiga kinumbi, unaipiga kwa njia ambaye Mungu atafurahia kwa kile ameweka ndani yako. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mhubiri, kama wewe ni unaosha hili nyumba, unaosha ukiwa na utukufu ambaye inatukuza Mungu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Maana kenye umeweka, kenye Mungu ameweka ndani yako Ameweka akiwa na sababu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu wewe ni mtoto, umeguswa na shetani kama vile tumesema, umewekewa mtego na hakika umeanguka. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa mzima utasema diaga, siwezi kosa kuenda mahali ninaenda ate kwa sababu ya jambo hili. Bwana asifiwe. Hebu ni imagine tungesema hii kesha kwa sababu watoto ndio wengi, tutafanya mpaka saa 6 tuende nyumbani. Bwana asifiwe. Si tungesema hivyo? Lakini wakati nilitafakari hilo jambo nikaona Mungu anataka aone, je, waweza kufanya aje? Maana neno la Mungu linasema wacheni watoto waje kwangu. Bwana asifiwe. Ninapendezwa na watoto, maana watoto hawana chuki. Bwana asifiwe. Watoto ni watu, si wengi wanaongea uongo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nimesikia tukiwa pale kwa store saa hii na Baba Jose, tukitafuta kibiriti. Bwana asifiwe. Na wakati tulikuwa tunatafuta tukakosa, tukawauliza hawa watoto, mmoja akajibu vile alijibu. Bwana asifiwe. Nikamuuliza, na umejibu aje? Akaniambia pole, nisamehe. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Maana ni mtoto na amerudisha na akaona amefanya makosa, na kama ingekuwa mimi ndũgĩke ũrĩa ũngĩka. Bwana asifiwe. Bwana asitukuzwe. Hauwezi omba msamaha, lakini kwa sababu unajiita mkubwa, lakini Mungu anaona ndani yako wewe ni mtoto. Bwana Mwathani agocwo. Nikisema tunaambia watoto hunywa maziwa, si ndio? Wale wazima hula mifupa. Bwana atukuzwe. Unajua ni watu wakubwa wengi hawawezi kula mifupa. Bwana asifiwe. Matũrago iria-inĩ. Bwana atukuzwe. Angali wako pale pale kwa kukunywa maziwa, maana walikataa kukua wazima. Bwana asifiwe. Sitaki niwaambie vile tuliambiwa, lakini tuliambiwa maneno makubwa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tuliambiwa, wacheni niwaambie, na Biblia ni shahidi, siongezi. Tuliambiwa kunafika siku ya mchango, nasema ukuji kanisa. Kwa sababu ya nini? Bwana asifiwe. Na unajiita mzima. Mwathani agocwo. Inafika kwa sababu hata Sunday hapa tutakuwa na mchango. Bwana asifiwe. Wengi wanaamua sikuji siku hii. Bwana asifiwe. Kama huna kuja. Bwana asifiwe. Na Mungu anataka kukupima aone kweli wewe ni mzima. Bwana asifiwe. Wewe ukikosa kwako uendagi kwako kwa nyumba. Bwana atukuzwe. Si ukweli unakosa? Si kunaye wakati umeshinda ukizunguka na umekosa, lakini mwisho utarudi kwako. Bwana asifiwe. Uwe uko ama hakuna. Bwana asifiwe. Naye Mungu anataka kuona, je, unaendaga kwa sababu nimekupea? Bwana asifiwe. Siendi kwa sababu umeni. Mungu ni Mungu wakati wowote, kama uko naye ama huna. Bwana asifiwe. Wacha Mungu aitwe Mungu ndani yako. Sasa wacha, najua hata hiyo yote ninaongea sijahubiri. Bwana asifiwe. Lakini kunaye swali inanisumbua kichwa, najiuliza ni kwa nini inatupa tukose kupelekana na Mungu? Bwana asifiwe. Ni mambo gani ambaye tunaitenda Ambaye inatuondoa katika njia moja na Mungu. Bwana asifiwe. Ni mambo gani hayo? Wewe unajiangalia, unajipima, ni kama vile tuliulizwa Sunday hapa. Je, unajuaga aje ndugu yetu? Unajuaga aje ile jambo unalolifanya ni ya Mungu? Unajuaga aje wewe? Ama mimi ninajuaga aje yale tendo ninalolitenda ni la Mungu? Unajua aje? Bwana asifiwe. Ni mambo gani haya tunayoyatenda ama tunayoifanya inatuondoa katika njia za Mungu? Katika Hesabu 14 mstari wa 26 tusome ndugu yetu.
Hesabu 14 mstari wa 26. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, Je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli wananinung'unikia. Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu walipopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni.
Fikisha hapo. Mungu akubariki ndugu yangu, na Mungu akutende mema kwa hilo neno. Bwana asifiwe. Hawa ni wana wa Israeli ambaye walikuwa wanatoka katika Misri. Bwana asifiwe. Na wakiwa safarini, wakiwa, wacha tuseme, wakiwa njiani wakielekea nchi ambayo Bwana aliwaahidi, wakaanza kunung'unika. Bwana asifiwe. Kunung'unika ni nini? Simuniambie. Wacheni tusaidiane hapa. Sasa ni kusaidiana, si kuhubiri, ni kufunzana. Bwana asifiwe. Kunung'unika, Faith, ni nini? Hiyo kulalamika ni nini? Hebu jifanye umelalamika ama umenung'unika. Unanung'unika aje? Fili, kunung'unika nini? Imekuwa gumu. Eh? Hey, ilete, ilete, tuko hapa. Mwalimu, ni nini?
Mimi nafikiria, unajua kuna kunung'unika na kulalamika. Sasa mimi nadhani kunung'unika ni ile kila saa kuna ile kunung'unika kwa roho yako, like umepata kitu, tuseme umepata 50, umeenda umepewa 50, lakini unanung'unika, sasa hata hiyo 50 nimepewa itanifanyia nini? Yaani ningepewa hata 200. Yaani ni kutoridhika.
Na ugaidi.